Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kumtangaza kocha mpya, ambapo Simba wameweza kuahidi kabla ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika, ikiwa Simba wamebakiza michezo mitano ya ligi kuu ili waweze kumaliza, basi watakwenda kumtambulisha kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuiangalia klabu ya soka ya Simba ni wapi akaifanyie maboresho kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Sasa ikumbukwe miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kumalizana na klabu ya soka ya Simba, hii ni kwa mujibu wa Simba mara baada ya kumfukuza kocha Pablo Franco Martin. Kwa sasa wameamua kutafuta makocha wa Kiafrika, ambapo kocha huyu atakuwa na uzoefu na ligi za Kiafrika, bila kusahau kocha huyu atakuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamepita katika vilabu vikubwa na awe kocha ambaye ana uchu na mafanikio. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kocha kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea kocha anaofahamika kwa jina la Rulani Mokwena. Rulani Mokwena ni kocha msaidizi kwa sasa wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kilichopo Afrika ya Kusini. Kocha huyu amekuwa miongoni mwa makocha ambao wametajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na aliweza kutuma maombi yeye mwenyewe pia, kwa sababu anaamini akija kukaa ndani ya kikosi cha Simba basi ataweza kuifanya klabu hiyo kuwa bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Rulani Mokwena ameweza kuomba nafasi ndani ya kikosi cha Simba, na kwa mujibu wa kocha wa klabu ya soka ya Al Ahly ambaye yupo karibu sana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba anaofahamika kwa jina la Pitso Mosimane, raia wa Afrika ya Kusini ambaye pia alishai kufanya kazi na kocha huyu Rulani Mokwena, ameweza kushauri uongozi wa Simba umsajili kocha huyu kwa sababu anaamini kwamba huyu kocha ni miongoni mwa makocha ambao amepita katika sehemu ya mikono yake. Bila kusahau kocha huyu ni kocha ambaye ana uchu na mafanikio, ikiwa bado hajawahi kufundisha timu yoyote ile kama kocha mkuu. Basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa Pitso anaona ndiyo klabu inayomfaa na atakuwa na uchu na mafanikio katika bara hili la Afrika. Lakini kwa upande wa Rulani Mokwena ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, alianza kufundisha mwaka 2014 mpaka 2017 akiwa kama kocha msaidizi wa kikosi cha Mamelodi chini ya kocha Pitso Mosimane. Lakini msimu wa mwaka 2017 2020 aliweza kuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na mwaka 2019 kocha huyu vile vile alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao aliweza kukaimu nafasi ya ukocha mkuu katika kikosi cha Orlando Pirates mara baada ya kocha mkuu kutimuliwa. Lakini 2020 akaenda kuitumikia klabu ya Chippa United ya Afrika ya Kusini kama kocha mkuu, lakini hakudumu sana kwa sababu alikuwa ni kama kocha wa muda, kwa sababu Chippa walimfukuza kocha. Lakini mwaka 2020 klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini iliweza kumchagua kocha huyu anaofahamika kwa jina la Rulani Mokwena kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi. Na mpaka sasa tunapoongea, kocha huyu amekuwa na mafanikio makubwa sana, ikiwa ni miongoni mwa kutwaa tuzo za kocha bora wa mwezi katika kikosi cha Mamelodi akiwa kama kocha msaidizi. Tunaona kazi yake akisaidiana na kocha mwenzake katika kikosi cha Mamelodi, basi wanafanya vizuri sana. Lakini kwa upande wa Rulani Mokwena, ye mwenyewe pia ameweza kufunguka na kuambia uongozi wa Simba iwapo watampa nafasi basi atakwenda kuitengeneza Simba itakayokuwa ni tishio, kwa sababu anaamini klabu ya soka ya Simba kwa sasa inahitaji kufikia malengo fulani ya kutoa ubingwa wa Afrika. Na mfumo ambao kocha huyu anapenda kuutumia, anapenda kutumia zaidi 3-4-3, miongoni mwa mfumo ambao atakuwa anazuia na watu watatu, huku akiwa na fullback pembeni na viungo wawili wakabaji, akiwa na mawinga na striker. Kwa hiyo kocha huyu Rulani Mokwena ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi ya kocha anaofahamika kwa jina la Pablo Franco Martin. Lakini kwa upande mwingine Mohamed Adil, miongoni mwa makocha pia ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi Ya kocha Pablo Franco Martin, lakini karata kwa sasa imeelemea upande wa kocha Rulani Mokwena kutokea Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha msaidizi, na yeye mwenyewe pia ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba yu tayari kuja kukifundisha kikosi cha Simba. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha huyu. Je, una nini cha kuwashauri viongozi wa Simba? Je, wampe nafasi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.